Mzee, shikamoo.
Marhaba, kwema bwana.
Kwema, habari yako?
Mungu anasaidia, karibuni sana.
Asante. Kurujuani nasemeje kwanza?
Kurujuani itajibiwa baada ya kupigwa na kurujuani vile vile.
Kwa hiyo kurujuani huwa haianzishwi, ni mpaka wa kuanze then unajibu mapigo.
Na ndivyo ilivyo, itakapopangwa basi tutakayepanga, kwa sababu wewe kumfanyia makosa mtu, hukumdhulumu, hukumtukana, Sasa yeye atakapofanya kitu hicho, wewe unapiga kurujuani. Kurujuani aliyefanya, aliyozamilia, aliyofikiria, aliyetukana, itakuwa inaongoza hivyo. Mwaka huu anakwenda huyu, mwaka huu anakwenda huyu kutembea, mwaka huu anakwenda huyu kutembea, hivyo hivyo. Hilo linafanywa sio kwamba mpaka mimi niwe hai. Wanaweza hata wao wakafanya kwangu mimi, wakatumia njia zao wanazotumia. Maana vijana kwamba tutakuja kukuteka. Sawa bwana? Tutakuja kukuua wewe, tutakuja kupigia moto wewe, si ndio? Sasa ule mguu wake anaotoka nao kule kuja kwangu mimi kuja kulifanya hilo tendo. Na lile tendo likinifikia ni kweli mimi nimekufa, si ndio bwana? Ipo familia inasikitika na hili. Je, mtoto alifanya kosa kwetu? Aliwakosea kweli hawa watu au katumia haki yake ya msingi? Kama katumia haki ya msingi, basi hawa waliofanya tendo hili kuanzia huyo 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 na huyo, sawa, watakuwa wanamiminika mwaka kila mwaka, wanaenda kutembea, Lakini matembezi hayo hurudi tena nyumbani, Ushaelewa?
Wanaenda kutembea.
Hivyo hivyo kidogo kidogo tu wanakwenda. Lakini kama kweli mimi lile swala nimelizusha tu lile swala sikwenda kudai haki, basi ile uondokaji wangu mimi utakuwa sawa sawa. Haondoki mtu. Hilo ndo kurujuani. Sawa? Labda mmekuja kuongea na mimi, sawa bwana?
Ndio.
Mimi maongezi yangu yatakuwa sio mengi sana, kwa sababu toka juzi mpaka jana mpaka leo kichwa sasa kinaanza kuniuma.
Sawa sawa, pole.
Umeelewa? Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kutupa uhai na mafanikio. Sawa? Nalishukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kunitupia macho kwa njia moja au nyingine chini ya ulinzi wao. Sawa bwana? Bado namshukuru kiongozi wa nchi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sawa, kwa kujua kwamba hili linapita katika ulimwengu wa kikatiba, na ujumbe wake ni kwamba anaisigina katiba za vyama vidogo vidogo, basi kesho atakuja kuisigina katiba ile ambayo kubwa anayokalia yeye madarakani, kwa sababu katika mitandao watu wanazungumza maneno mengi kiasi kwamba wamefikia kwamba sisi bora ondoke Mama Samia madarakani kuliko kuondoka Engineer Hersi. Sasa anatakiwa aliangalie hili. Kwani kuna nini mpaka huyu mtoto aseme kwamba, au watu wake waseme, au wapambe wake waseme kwamba bora aondoke Mama Samia Suluhu Hassan kuliko engineer kuondoka. Ni nani engineer? Labda yeye mwenyewe sasa atakuwa analiangalia hili na kujaribu kutizama kwa upeo zaidi, na hizi njama wanazofanya wao za kuiba nyaraka za mahakama na wakazipeleka kwenda kuzifoji, alafu wakazirudisha tena kwa wanachama waliokwenda kushtaki kwamba nyinyi mmefoji saini ya Mama Fatuma Karume. Sio? Kwa sababu sioni uhalali wao hawa viongozi kwenda kubeba lile faili mahakamani, kwa sababu ile kesi sio ya wao. Sisi hatukuwashtaki akina Engineer Hersi. Umeelewa? Anayethubutu ni wale wadhamini ambao sisi tuliwashtaki. Na wadhamini wenyewe ni yule ambaye alobaki, wengine wote hawaji mahakamani. Sawa? Sisi sio watoto wadogo. Tunapopewa summons za mahakama huwa tunampa court server wa mahakama kwenda kwa save wao wakubwa. Ndo kazi yao kubwa. Na wakija pale wanaapa kwa viapo, kwa sababu wao mahakama ndio wamewatoa wale kutupa sisi. Wanaapa kwa viapo vya mahakama, ambao viapo vyote tunavyo sisi, sio kama watoto wadogo. Sisi ni watu wazima. Tutavitoa mahakamani, vitajulikana mwanzo mwisho. Twende kwenye mada ya msingi.
Sawa. Mimi kabla tujaenda mbali sana, ningetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako Mzee Magoma.
Naam.
Katiba ya Yanga ni ipi na ni kitu gani kinachopindishwa kwenye hiyo katiba ya Yanga? Pengine katiba ya Yanga inataka nini, lakini ni kwa namna gani inapindishwa?
Katiba halali ya Yanga ni ya mwaka 1968. Hiyo ndo katiba halali ya Yanga. Kutokana na mwenendo wa sasa hivi unavyokwenda wa kisasa, maboresho yake, TFF kuingiza mikono yake katika katiba za vilabu, pamoja ni kosa nalo vile vile, kwa sababu sisi wote na TFF msajili wetu ni huyu mmoja, hakitakiwi chombo chochote ambayo katika msajili mmoja kitoke kipengele chake cha katiba kiingizwe kwenye katiba nyingine. Lakini sisi tunasema okay, tuendelee kwa sababu ndo mpira wetu ulivyo na ndivyo nchi yetu inavyokwenda. Ushaelewa bwana? Ni kosa hili, lakini ndio nchi yetu inavyokwenda. Yamefanyiwa maboresho 2011 kuingiza vile vipengele vyote vya TFF. Imekidhi na imepelekwa inapostahili. Wasomi wengi ndani ya vilabu wanavyojua wao ni kwamba katiba huwa zinasajiliwa Baraza la Michezo, sawa? Msajili wa vyama vya michezo ndo katiba inaposajiliwa, na TFF ndo katiba inaposajiliwa. Kosa hilo wanaolifanya, na ili kwa sababu hawataki kukaa na wakubwa zao, yani wale hawataki story kupewa, wanataka wao watengeneze story, sio kupewa story na wale ambao wamewatangulia. Ni kutengeneza story. Lakini wale waliokutangulia ukikaa nao vizuri, wanaweza kukwambia neno moja ili alifaa, ili nafaa, ndivyo ilivyo. Katiba huwa zinasajiliwa msajili wa vyama msajili wa vifo, sawa, RITA, na vizazi na vifo, pale ndipo unaposajiliwa katiba zote za makanisa, sawa, za misikiti, sawa, umeelewa hiyo?
Nakuelewa.
Za vilabu ni pale. Kwa sisi tulichokifanya ni kuwauliza RITA, katiba ipi halali unayoitambua wewe katika ofisi yako? RITA wamejibu, sawa, katiba halali ya Yanga Afrika ni katiba ya 68, 1968, ambayo hiyo iko mezani kwangu.
Sio iliyofanyiwa maboresho.
Tunakwambia hizi katiba sio ile ilifanywa maboresho peke yake, katiba zote hizi ambazo zilizofuata haziko RITA. Sawa? Na hata hivyo katiba hiyo ya 68 imefanyiwa marekebisho mwaka 2011.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Barua ipo. Hatukukurupuka sisi. Sisi tumekwenda kwa njia zile ambazo zinazotakiwa kiushahidi wa kiserikali. Sawa bwana? Baada ya kupata swala hilo ndipo kesi ikaenda kufunguliwa ya kwanza. Hii ya pili yetu sisi. Ya kwanza mahakama.
Ambao pia ulikuwepo kwenye kufungua hiyo kesi ya kwanza.
Hapana, hiyo ni wanachama wenzangu waliifungua hiyo. Kingwaba. Baada ya kufungua ile kesi mahakamani, mahakama ikamwita RITA aje kuthibitisha mahakamani. RITA akathibitisha mbele ya mahakama kwamba katiba halali ni hii ya 68. Hizo katiba kama kuna 2010, kama kuna 99, sawa? Kama kuna katiba ya 2003, mezani kwangu hazipo. Umeelewa?
Nakuelewa.
Ina maana kwamba wale wanachama ambao wa katiba ile ya 68 ndio wanaotakiwa kuboresha hizo katiba. Hizo zote zilizopita nne, ina maana kwamba wale wangekuwa wanaboresha, wale wangekuwa wanaboresha, wale wangekuwa hapo kwa. Lakini sasa hapa vimetokea vitu mara mgogoro, mara hiki, mara mkaja kiongozi huyu, inafanyika hii, inafanyika. Ndivyo ilivyo. Sasa sisi tulipopata ile katiba, ile karatasi tukaiweka mezani, na RITA alipokwenda kupata ushahidi, na mahakama ilipopata ushahidi kutoka RITA ikahukumiwa ile kesi. Kesi imekaa ndani ya miaka 11, wale kutoka wataki viongozi. Anakuja kiongozi huyu anatoa katiba yake, anakuja, yani wanapinga amri ya mahakama. Moja ya mihimili ya nchi ni mahakama. Sasa ogopa mtu kama anapaka anapinga amri ya mahakama alafu anakuwa achukuliwi action ya aina yoyote, ujue maadili ya nchi Katika muongozo tuliokuwa tumejiwekea sisi wenyewe kikatiba, yanakwenda vibaya. Natakiwa lazima mkuu wa nchi anyanyuke kukemea kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikemea, msisilibe katiba za hivi vyama vidogo vidogo. Mtakapoanza kuzidharau hizi katiba za vyama vidogo vidogo, ina maana tena mtakuja kusiliba katiba ya nchi. Na hata huyu marehemu aliondoka juzi, Rais Magufuli naye alikemea vile vile, mnatakiwa mfate katiba zao. Kwa nini mnavunja katiba? Sio bwana?
Nakuelewa.
Ajabu sasa linatokea lingine ni hili. Hili linalotokea sasa hivi. Sikupenda sana kulizungumzia sana, ushaelewa? Nilikuwa napenda sana tukae mezani na hao viongozi waliokuwa madarakani.
Kina engineer.
Nilikuwa napenda sana tukae mezani. Sikupenda sana kulizungumzia kama hivi hadharani, lakini imenibidi nilizungumzie. Kwa sababu gani? Ya wao kwenda kuiba zile hukumu zilizotoka mahakamani. Nasema kuiba kwa sababu gani kuiba? Kesi sio yako. Wewe mwandishi habari una kesi umeshtakiana na mwenzako. Lakini wewe mimi ni jirani yangu. Sawa? Katika hukumu imetoka imehukumiwa mwenzako labda kafungwa. Sawa? Mimi nakwenda na mwanasheria wangu nakwenda pale mahakamani. Sawa? Mimi nataka ile jalada walohukumiana mtu na sasa wewe mahakama inabidi lazima kwanza iulize vile vile. Wewe ni nani? Sawa? Kwa sababu ile faili ili hapa. Kama kulipitia kalipitie. Lakini sio kunyakua. Unaondoka nazo zenye haraka. Sawa? Sisi mbumbumbu wa sheria. Haswa mimi ni mbumbumbu wa sheria. Sielewi sasa kama hapa hii sheria inasemaje. Aloshtakiwa mdhamini, lakini kiongozi wa Yanga anaweza kaenda pale akavuta ile jalada akaondoka nalo.